Crazy Rocket now available on PMBet. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Yes, dose juu ya dose.
Mhm.
Tunaenda kufunga mwaka 2020. Nikae kwa kurelax kwanza. Tunaenda kufunga mwaka 2024 kwa vitu tofauti tofauti. Kuna wengine wapo kwenye kumuomba au kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia kufika mpaka leo, kwa sababu kuna wengine wameishia katikati, safari ilikuwa ndefu.
Mm.
Kuna wengine waliomba kila walichokiomba kati wanaingia 2024 kimetimia kwa asilimia kubwa. Kuna wengine havijatimia, lakini wanaamini bado wana nafasi ya kuvitimiza kwa sababu wana nguvu na wana afya ambayo Mungu amewajalia. Sasa leo kitu ambacho nataka tukijadili hapa kwenye Dozi juu ya Dozi ya Cha Asubuhi. Leo, kesho, kikubwa atakachojadili hapa ni kwenye kufunga mwaka 2024. Ni kitu gani kinakela ama kimekuwa kikukera zaidi mitandaoni mwaka 2024? Yaani kitu ambacho hautamani kukiona tena kinaendelea 2025.
Mimi Maria, niingie moja kwa moja. Mimi nachukia sana mambo ya udaku. Yaani udaku kwa maana ya mambo ambayo hayana maana. Nayachukia sana. Na huwa najaribu na namuomba Bwana Mungu wangu anipe nafasi nisiyafanye. Yaani unaweza ukakuta hata mfano mtu anapiga tu makelele. Yaani anapiga tu makelele. Au mtu anafanya kitu ambacho hata hujui sasa future ya hicho kitu ni nini.
Mm.
Mimi nachukia sana. Na hivyo vitu ndo watu wamevibeba, wameviingiza kwenye mitandao. Ni mfano sasa ambacho kwenye mitandao ambacho mimi huwa kitu hata sihangaiki kuangalia. Ni mfano mtu kucheza, kuonyesha maumbile yake bila sababu yoyote, au kufanya kitu ambacho hakini.
Tupo zake.
Yaani unaangalia tu unasema, hichi kitu kinanisaidia. Unajua binadamu tunatofautiana, na niwe mkweli, watu wanatakiwa wajue kwamba nafsi yako ndio maisha yako. Kwa hiyo unapoingiza ujinga kwenye nafsi yako, basi maisha yako yanakuwa ni ya ujinga ujinga.
Umeanza kuchangamka.
Mm.
Hutamani kitu gani kimefanyika zaidi kwenye mitandao 2024 hautamani kukiona tena 2025 kikifanyika?
Mi nafikiri siko mbali na mchungaji. Unajua tumetoka kusoma story hiyo. Askari wamemshangaa dereva bodaboda ambaye angeweza kuokoa maisha ya watu waliopata ajali na gari lao kuungua, yeye akachagua kuwashuti,
Kwa chukua video call, kwa piga snap.
kuwachukua, au muda mwingine anapiga selfie. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Unajua mitandao ina njia mbili. Kuna namna ukitumia mitandao Maria unanufaika,
Sana, sana.
na dunia ya leo ipo kwenye mitandao. Unajua kuna baadhi ya watu mimi nimesoma nao primary, nimesoma nao hapo Kinondoni Muslim. Tulipotezana muda mrefu, lakini kupitia mitandao ndiyo platform ya kuweza kukumbukana tena. Hiyo ni katika mafanikio, lakini mitandao ukiitumia tofauti unajiingiza korokoroni, kwa sababu muda mwingine unaweza ukachapisha taarifa labda ya kuwatukana viongozi, kutoa taarifa ambayo inaweza kutengeneza taharuki. Na asikudanganye mtu Maria, andika taarifa nzuri kabisa, nzuri kabisa, haiendi viral.
Ukiandika taarifa ya uongo.
Andika taarifa ya uongo ambayo inaenda kutengeneza matatizo katika nchi, mzee wangu, dakika 3 tu mzigo umeenda. Kwa ni kila mmoja ni the way anavyoitumia mitandao. Kwa kwangu mimi sitaki tukiingia 2025 tukutane na vitu yani sijui, unajua unaweza kaweka picha kubwa pale Mkenge, pembeni kuna jeneza, maskini Mkenge.
Wanatumia.
Sio maana yote, lakini pia muda mwingine ndio kwenye kutafuta viewers. Unajua shida moja, tumezama katika dimbwi la kutafuta followers, viewers na kufanya tumsahau hata Mungu wetu.
Ambapo hiyo viewers ni nini yani? Kwamba utalipwa sawa na Instagram, lakini kwa issue gani kubwa ulioiweka pale?
Sio, umeelewa? Yaani shida sio ya kuwa mkubwa.
Issue yako ina maana gani?
Yaani mpaka ukubwa wako umetengenezwa na nini?
Sasa hiyo mkenge hii inapelekea sasa hata ni juzi kwa tunalalamika na mimi kana walalamikia watu, mfano haya matendo ya faragha.
Unapaswa kuwa mkubwa kwa kuji
Umelala na mtu chumbani, unajirekodi, unapeleka mitandaoni, inawasaidia nini watu?
Ili iwe nini? Yes.
Kwa sababu kama yale mambo ni yana utamu, utamu mmekula nyinyi wawili.
Waone napendwa.
Wana wasanii watu wengine.
Mmekula nyinyi wawili watu utamu.
Kwa hiyo unakuta ni changamoto Maria. Kwa hiyo mimi sitamani tukienda 2025 tukutane na vitu, tutumie mitandao katika mfumo chanya
Ya nini hayo mambo? Tuweke tija.
wa kutupatia mafanikio.
Yaani tufanye mambo yenye tija kwa maisha yetu.
Yaani kwamba upate endorsement, kwa sababu leo hii Maria kuna watu wana endorsement nyingi tu kupitia mtandao wa kijamii. Kwa sababu kama umepambana upata followers wako labda milioni 1, Maria, haukosi matangazo hata matano ambayo tufanyikia hata tangazo moja linakupa milioni. Lakini kama una kipaji chako, kazi yako wewe, unadukua taarifa za watu ambazo muda mwingine hazijathibitishwa na yoyote, unapandisha ili iwe nini?
Changamoto.
Kwa hiyo kwangu mimi ni hivyo tu.
Mimi bwana, upande wangu kitu ambacho sikitamani kukiona kwenye mitandao 2025, 2024, kuna watu ambao wametumia mitandao vizuri na imewasaidia. Kuna watu ambao wametumia mitandao kufikisha taarifa kwenye sehemu husika, mfano kwa viongozi wa serikali, na tumeona majibu yamepatikana kupitia mitandao. Lakini mimi bado naendelea kulia na watu wazima ambao wanafanya mambo ya ajabu kwenye mitandao.
Yule baba yule
Sasa mbona umemwanza huyu? Mimi sijamsema huyu. Ila watu wazima ambao wanafanya mambo ya ajabu kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta mtu mzima ameingia live, pengine hajui hata kama pale kweli yuko live, anaongea vitu vya ajabu kwenye mitandao, anafanya vitu vya ajabu. Na unajua ukishakuwa mtu mzima, una watoto, ukifanya kitu cha ajabu, sio wewe unajidhalilisha, ila unadhalilisha watoto wako kwa namna moja au nyingine.
watoto. Yule baba lake bali anajiposti posti mtandaoni
Lakini pia sisi generation yetu ambayo tuna watoto nyuma, chochote tutakachokifanya sasa hivi kina uwezo mkubwa wa kuaffect watoto wetu siku za mbeleni, kwa sababu haujui unakuza mtoto aina gani.
kabisa.
Inawezekana unakuza rais, inawezekana unakuja kukuza mwanasiasa mkubwa kabisa mbeleni. Sasa pengine matukio unayoyafanya wewe leo mitandaoni yana uwezo mkubwa wa kumuathiri mtoto wako kwa namna moja ama nyingine, tena kwa kiasi kikubwa sana.
Ama nyingine, yes. Kweli.
Lakini inawezekana image unayojitengenezea leo ikaja kumjenga mtoto wako kwa nafasi kubwa pia, kwamba huyu mbona yuko hivi, mbona mama yake hakuwa hivi. Kwa hiyo tunapoenda 2025 tunajua mitandao inazidi kukua, generation inazidi kutanuka, teknolojia inazidi kuwa pana zaidi. Yale ambayo umeyafanya 2024 kwenye mitandao, ikiwezekana, mnajua mtandao haufuti, vitu vinabaki, vinasalia.
Havi nabaki.
Kwa hiyo kama ukipata fursa, kama uliposti vitu vya ajabu ajabu kwenye page yako, pengine ni ya Instagram, ni ya Facebook, ni ya Twitter, ni ya TikTok, uliposti vitu vya ajabu ajabu ambavyo unaviona wewe mwenyewe tu ukikaa peke yako unaona hii sio.
Unaona hii sio
Tumia haya masaa, mbaki masaa 70 na ngapi?
72.
Tumia haya masaa 72 yaliyobakia kuvidelete, kuvitoa.
Ni 72 au 24?
24. Leo sasa tuna count. Ikiisha leo inabakia kesho.
Itakuwa 40 na masaa 40 na.
42. Tumia haya masaa kuvifuta, kuviondoa, kuvirekebisha ili uanze 2025 ukiwa fresh. Pengine sio kwa ajili yako, ila fanya tu kwa ajili ya wazazi wako, watoto wako na watu wako wa karibu waliokuzunguka.
Umetisha mama.
Ya yangu ni hayo. Tuanze tu kwenye unafahamu ama
Tufahamishe Maria.
Tufahamishe mama, tufahamishe mama.